Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tulienda opereni kule kwa mjomba wangu.
Yes.
Tulipofika kule mambo tuliyakuta ni makubwa sana njiani. Yaani karibia na njiani, kama njiani ni Gongo la Mboto. Tunakutana na mtu anaburuza kaniki kwenye kona zile. Mimi nilikuwa sijalala, mimi niko macho kabisa. Mpaka namwambia dereva punguza mwendo tutakufa. Kwa sababu sehemu ambayo ninapajua mimi ni kona kali sana. Mimi siwezi kuwaficha. Mimi tangia nije hapa Dar es Salaam mwaka 99. Mimi nikifika nyumbani kwetu nakaa siku hizi na wengine wamezaliwa mimi siwajui. Na huko kile kijiji watu wengi hawanijui mimi. Wakiambia huyu ni mtoto wa mzee Peter wanajua tu au tunamweka pembeni hatumjui. Mimi kule sijaenda siku nyingi, lakini mjomba namwambia, mjomba wewe ndio umeenda siku nyingi. Hebu kuwa macho. Mjomba anakuambia mimi hapa sioni. Sioni kwamba hapa tunaelekea wapi. Mpaka gari limefika kwenye lile vumbi, tumechukua nusu saa. Tumesimama ndio vumbi lile linaisha na tunajua kwamba hapa ni wapi na tuelekee wapi. Tunatafuta sehemu ya kupaki gari ndio tukapaki gari vizuri. Sasa tushuke nyumbani sasa. Tumeshuka nyumbani, tumekaribishwa. Tulivyoanza shughuli, tuko nje, tumekamata kitu cha kwanza. Hapa kitu cha pili, tunasikia umeme unazimwa ndani huko. Dadangu ananiambia umeme umeisha, nikamwambia sio kweli.
Tumeona kama mashine imelipuka ndani huko, sio kweli?
Yaani hapa umeme haujaisha, hapa kuna mtu kazima ndani.
Wote tuko nje.
Ina maana mimi
Wote, hakuna ndani hata mtu huyu. Wote tuko nje.
wote tuko nje tumesimama sehemu moja hivi.
Tunatembea kama sisimizi, hakuna kumwacha mwenzie.
Ina maana tulivyosimama pale, ikabidi nichukue simu moja ilikuwa inawaka, walikuwa wanatupikia jikoni kule.
Ndio tukaichukua ya kupigia jikoni.
Inabidi niende ndani nikaangalie ndani. Kufika pale kweli mtu kama kuna mtu kashusha, sababu kama ni tuseme ni shoti inakata circuit breaker, main switch iko inasimama vile vile, lakini main switch imeshushwa.
So shoti inapiga circuit breaker peke yake ndio inakata.
Ikabidi niende nikapandishe ile main switch na nipeleke circuit breaker. Tumekaa kama dakika 5 umeme ndio unawaka. Kuangalia simu zote zimeisha chaji. Hamna simu yenye chaji hata moja. Na simu zilikuwa zimejaa chaji. Hapo tumepambana, tumepambana. Baba Nabii tumheshimu sana. Yaani inatakiwa tumheshimu sana. Kwa jambo ambalo alilofanya ni kubwa sana. Yaani ingekuwa ni mtu mwingine kama yule mlikuwa mnamuita nani yule? Huyu alifukuzwa na serikali. Hapo angekuambia lete hata milioni 8. Na kule haendi. Lakini tulipambana mpaka saa 10. Hapo ndio Baba Nabii anatuambia sasa hapa kidogo afadhali moyo wetu uko shwari, lakini yeye bado ana Baba Nabii imefika muda wa kula hajakula. Hajakula kabisa. Hata kile kitu cha kuonja pale hajakula.
Na ukija kuangalia I say alipikwa kuku wa kienyeji.
Alipikwa kuku kienyeji lakini hajakula hata kidogo.
Wewe acha tu. Yaani inaniambia ukila hii safari hamfiki. Ogopa, sauti inaambia waache watumishi wale, acha dereva hale, ila wewe usile. Na mimi naangalia tumboni sina kitu sasa, jamani, jana numa nitafanyaje? Kuku anakula hapo, naambiwa mtumishi kula. Naambia mle tu, yani wewe unasema kuleni tu.
Baba Nabii atuambia nyie kuleni tuondoke. Muda umeisha. Hali yangu mimi sio nzuri. Watu wamekula pale ndio tunaondoka. Kitu cha kushukuru sana. Nampigia babangu simu, simu hazipatikani ili aje asalimiane na Baba Nabii kwa sababu alikuja hapa. Baba alipopata tu taarifa alikuja spidi.
Kakimbia.
Kakimbia, kamkuta Baba Nabii ndio yuko kwenye gari. Tunataka tuondoke, akamwambia huwezi kuondoka bila kufika nyumbani kwangu.
Tunaingia kwenye gari mpaka nyumbani, sababu gari inaingia mpaka nyumbani. Baba Nabii pale ndio aliweza kunywa chai. Lakini kule alishindwa kula kabisa. Anakunywa chai na anapewa zawadi zake aliandaliwa. Ndio sasa safari na tunatoka pale tunarudi kwenda Dar es Salaam. Lakini kitu kizito sana, tumheshimu sana Baba Nabii. Narudia tena.
Mimi nilikuwa napenda mtu mmoja bwana. Yule mganga aliyempa taarifa leo inaniuma sana. Ataka tumbebe tungekuja naye. Tumekuja na kigoda chake, tunakiwasha, analipuka yeye katika jina la Yesu Kristo. Pe Yesu makofi na vigelegele. Haiwezekani akae aiteketeze familia, awe mmoja wapo kuifunga familia. Ninakwambia kiti alichokuwa anakalia yeye na kuamua watu kinateketea leo, na yeye alipo anateketea katika jina la Yesu. Anateketea kwa damu ya Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Yaani angekuwa mjanja angekimbia kunikimbia mimi na kiti chake angeondoka nacho. Amekimbia kigoda amekiacha. Nikasema niacheni. Wazee wamemkaribisha. Yuko kwenye eneo la mzee ambapo ipo mashine yake. Mzee ana mashine ya kusaga. Chumba chako ndicho anakaa mganga. Nilivyoingia tu kwenye mashine, nikaona ardhi imetetemeka, nikatulia. Nikaangalia, nikasema okay sawa, nikainuka, nikapiga jicho. Wameka chupa za ilizi pale. Nikamwambia toa! Kuangalia namna hii, naona ilizi ndani wameweka kama ni nyama fulani iliyooza, inaanza kuharibu maisha ya mtu. Nikasema ile pale juu, ile ni ilizi, chomoa. Haya, na mimi leo ninachomoa, ninachomoa. Yeyote aliyekuloga anakutapika katika jina la Yesu, atake asitake. Holy Ghost, Holy Spirit. Nguvu ya Mungu inapotembea haizuiliki mwanangu. Haizuiliki, haizuiliki. Haleluya. Pe Yesu makofi na vigelegele. Nikasema mbona hiki chumba? Naambia baba, ni kweli alikuwa anakaa mganga. Nikamwambia huyu mganga anamhitaji. Kakimbia. Haki ya Mungu ningemkuta pale, tungemweka kwenye gari. Angekaa kwenye buti, haki ya Mungu alai. Mizigo ningepunguza, angekaa kwenye buti afike hapa. Atuambie vizuri. Kwa sababu si yeye, sio wa kwanza yeye kuzurura kwenye ardhi ya yule mzee. Wengi wamefunga, mambo mengi yametokea, lakini sio kwangu. Mimi ni nabii niliyotumwa kwa kizazi hiki. Oh, mimi siogopagi chochote. No, siogopagi chochote. Nikwambie mwanangu, bado nina nguvu, bado nina pumzi. Chukua upako wangu uwe ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Chukua neema ya Mungu iliyo ndani yangu kana. Nikwambie kitu kimoja kaa, nikwambie kitu kimoja. Mnajua nyinyi mmefundishwa injili za gizani au ndizo zilizofunga kwamba upako haurithiwi. Nani kakwambia? Mimi yoyote ninayempenda nampa upako wangu, unarithiwa. Sema amina. Kama Elia alimwachilia upako kwa Elisha na alimwachilia vile kwa kuhitaji. Sijui kama unanielewa. Na Gehazi angekuwa na discipline, angetulia, angechukua upako kwa baba yake Elisha. Halo? Barikiwe sana. Gehazi naye angetulia, angechukua upako kwa Elisha. Elisha amekufa, hajamwachia mtu upako. Ndio maana hadi kaburi lake mifupa yake ilifufua, iliponya. Sema amina. Kwa sababu gani? Hakuna aliyebeba upako wake. Upako unarithiwa. Sasa nyinyi mnaambiwa, pokea magari, pokea neema, pokea uzima, pokea ushindi. Unapokeaje? Mnadanganywa. Nani anakuambia unadanganywa? Oh, msipake mafuta. Kwa nini wao wanapopatia utumishi wanawekewa mafuta, wanamiminiwa mafuta ili wasilogwe? Alafu wao wanakukataza. Umerogwa na nani wewe? Chukua upako kwa baba yako ukatembee nao kila mahali unapotembea. Hawakuoni wewe, wanamuona Yesu, wanamuona Yesu, wanamuona Yesu. Malizia kidogo baba hapo, maana mimi nahitaji nipae na mambo ya unabii, nahitaji nitembee, nahitaji nitembee. Haleluya. Malizia mzee wangu.
Alafu kwenye familia yetu tulikuwa na kifua. Kile kifua kile akifa mmoja lazima kuna mmoja ataanzwa. Yaani akishadondoka mmoja tangia kipindi cha mababu. Mimi nakuwa na sijasikia kilio hicho. Baba yangu aliumwa. Nikamwambia baba aje huku. Baba amekuja hapa akaombewa na kaondoka. Baba ilikuwa haishi miezi 6 bila kuumwa. Miezi 2 hapo kakaa sana.
Na ni hoi hoi kabisa, tunamaliza hela hospitalini. Lakini tangia alivyokuja hapa baba hajaumwa.
Na alimuuliza, kamwambia mzee unaendelea? Mimi naendelea vizuri.
Baba sasa hivi mimi nilifurahi, baba anakuja anatembea hivi, yani bila kukaa chini mpaka
Vipi kifua? Mimi naendelea vizuri. Anakimbia. Peter Chuga yuko wapi? Peter yuko wapi? Mimi naomba mnielewe. Kwa nyakati hizi nitumieni zaidi ya mnavyotaka. Yaani kabla upako haujachuja tumieni. Itafikia wakati nitafanya hivi, mtasema baba anajisikia. Sema amina. Unapoona nyakati hizi, piga magoti madhabahuni. Ninachokizungumza baba Sauli, kikimbilie haraka sana, kwa sababu mimi ninaona. Pe Yesu makofi na vigelegele. Sema amen. Mungu akutie nguvu baba. Mungu akutie nguvu sana.
Baba, nimepokea simu mbili. Wanataka watu wanataka wananchi uende kule.
Wananchi wanataka niende kule.
Wanataka uende kule.
Wanataka niende kule. Wao wanataka mimi nipinge ni nani? Ninatembea wewe. Ninatembea wewe. Nitatembea wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nitembee nisitembee? Nifunguliwe wasifunguliwe? Na wewe ufunguliwe usifunguliwe? Jichapie makofi na vigelegele mwanangu. Wananchi wanasema niende.
Wananchi wanasema uende.
Kweli? I say, naomba upareni kule. Maana yule kubwa kienyeji nitamrudia. Sema amena. Ninamrudia haiwezekani. Wewe I say sauti ya Mungu sana. Ningezila pale nikamwambia mzee ungeniacha basi na mimi nile kubwa kienyeji basi. Na ningewaambia jamani nifungieni, lakini hakuna cha kufungiwa, acha kula. Yesu huyu, yani Yesu ana maagizo. Kwa Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo wananchi wanasema niende.
Wananchi wanasema uende.
Sasa mimi nikatae, mimi ni nani? Karatu wanasema niende. Upareni wanasema niende. Nitaenda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bebeni upako kabla sijaupeleka Karatu, kabla sijaupeleka Upareni. Sema amen. I say Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Tutaenda kabisa. Ubarikiwe sana baba. Ubarikiwe sana. Amen, ubarikiwe. Amen.
Swali langu la mwisho narudia tena. Mheshimu sana baba nabii. Mheshimuni sana. Yaani kwa vitu ambavyo nimeviona
Na tutawaonyesha bahati nzuri.
inabidi mumheshimu sana. Akikwambia fanya hivi, fanya hivi. Hamna mtu atakayetokea kama huyu. Sidhani. Ambaye atakubali safari ya kule muende naye. Sijui kuna mtu atatokea namna hiyo.
Ndio maana mimi nikasema, unakumbuka nikwambia aise, natamani ni watume Pastor Peter Gabu na mwinjilisti Gideon waende. Lakini nasema hao wanangu akienda kule kurudi, Mungu atusaidie. Baba Peter akamwambia, baba tutapambana tu, wewe lazima uende. Yaani kama naye aliona. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Pe Yesu makofi na vigelegele.